Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kwamba zaidi ya Watanzania 300 wasio na vibali wafukuzwa nchini Marekani, ambapo kuapishwa kwa rais wa Marekani Donald Trump kumeleta mabadiliko mengi ikiwemo kufukuzwa kwa wahamiaji wasio na vibali kutoka sehemu mbalimbali, kwa maana ya kwamba sio Tanzania peke yake, ni kwamba wanaoishi hawana vibali kutoka maeneo tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, basi wanarudishwa mwakao ama wanafukuzwa katika taifa la Marekani. Sasa hadi Januari mwaka 2024 takriban ya watu milioni 14 wamehesabika kuishi Marekani bila vibali ya kuweza kuishi katika taifa hilo la Marekani. Hata hivyo, asilimia 40 ya watu hao wana vibali vya kuishi kwa muda, wakati 60 hawana, kulingana na The New York Times. Kwa hiyo wanaishi kwa muda na wana muda wao kisha wanapaswa kuondoka, lakini pia kuna watu ambao kama asilimia 60 hivi hawana vibali vya kuweza kuishi Marekani. Kwa hiyo wale watu ambao hawana vibali vya kuweza kuishi Marekani wanaondoshwa, kwa maana watu ambao waliingia kwenye njia za panya, lakini pia kuna watu ambao wameingia bila serikali kuweza kuidhinisha kwamba waweze kuingia ama bila kueleza sababu zao zinapelekea mpaka waingia Marekani, basi wanaweza kurudishwa mwakwao. Orodha hiyo ilichapishwa Novemba 24 imeonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 1 ndio wanapaswa kufukuzwa kwa kuwa hawana vibali vyovyote vya kuweza kuishi katika taifa la Marekani, moja kati ya mataifa makubwa, lakini pia moja kati ya mataifa ambayo rais amekuwa yuko serious raundi kwamba hakuna mtu kuishi kizembe Marekani. Ataishi mtu yote ambaye ana kibali, lakini pia mtu yote ambaye ameruhusiwa kuweza kuishi katika taifa la Marekani, lakini sio kila mtu anapaswa kuishi. Utaishi kwa malengo maalum, lakini pia utaishi kwa sababu maalum kwamba kipi ambacho kinakupeleka katika taifa la Marekani, lakini pia unakwenda kufanya nini Marekani, basi ndipo ambapo unabaki. Lakini kama vipi hauna kitu cha kueleweka, basi unapaswa kurejea katika nchi yako. Kati ya wao milioni 1 wa Tanzania 301. Kwa upande wa Rundi, kwa maana watu kutoka Burundi ni watu 462. Yes, hao ni watu ambao wanatokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa maana ya Tanzania pamoja na Burundi. Bado ni wengi sana, kuna nyomi ya watu ambayo iko pale nchini Marekani. Waafrika wako wengi sana pale Marekani na wao pia wanarudishwa nyumbani, lakini pia watu kutoka mataifa mbalimbali pia wapo pale Marekani ambao hawana vibali pia wanarudishwa makwao. Kwa hiyo ukiona kuna ugeni, basi jua kabisa kwamba ni miongoni mwa watu 300 ambao wamefukuzwa kutoka na kukosa vibali kutoka pale nchini Marekani. Ujue kabisa kwamba mambo yameshakuwa magumu huko, wanarudi nyumbani tena. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.